Thank you so much for you and me kukua mahala hapa ni kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. So theme yetu leo ni rebirth and hope. Bwana Yesu asifiwe. So today mimi sitaki kuhubiria male na sitaki kuhubiria female. Nataka nihubirie a young man and also a young woman. Bwana Yesu asifiwe. Because hao ndio walitengenezwa wa kwanza in the book of Genesis. Praise the living God. And they carry such a quality that a female cannot carry. Bwana Yesu asifiwe. They carry such a quality that a male cannot carry. So let me tell you this today. A male cannot be a man and a female cannot be a woman. But a woman can be a female and a man can be a male. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hizo vitu mbili kitu itafanya zikuwe na utofauti ni character. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu is a male but is not a man. Praise the living God. He is a male but is not a man. Why? Character inamtupa nje. A woman is different from a female. So today I want us to be men and women of God. Young men and women of God. We refuse to be females. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka character ya woman, character ya man kuingia vizuri kulingana na the book of Genesis. Hallelujah. Mwanaume aliumba ni kwa ajili ya kuweka ulinzi, ni kwa ajili ya kucommand vitu, ni kwa ajili ya alipatiwa authority. But when you look at a man, hananga authority. Mwanamume kwa wanyama ndiye aliweka female na male, lakini specifically wakati alicreate alisema let's make a man out of our own image, lakini kwa wanyama akasema female na male. Sasa usichanganyikiwe tena. So, young men, we are encouraged to be strong, wise, faithful, serving God. So if at all you are a man, you will be very strong. Any man who is a weakling is huyo tunamweka kwa male. But if you are a man, you will be strong, you will be wise, you will be very faithful serving God. Nobody will push you to serve God. Nobody will force you to serve God. Nobody will tell you to serve God. Utajua your place. The main reason ambao ulitiwa katika dunia, it is because you are supposed to serve God faithfully. Young women, we are encouraged to be pure, kind, and skilled, focused, and also be active in church. Are you participant? Are you active? A woman should be active. Wanaume wazaliwe kwa hii nini mkesha.